Mungu akanipatia ujasiri nikamuuliza kitu moja, ya kwamba jua umeokoka, na niruhusiwe nitumie hili jina, kulingana na vile ambavyo umevaa, makahaba wakiweza letwa hapa, wapangwe laini, uwekwe katikati yao, alafu kuitwa mtu ambaye hakujui, ambiwe ya kwamba nataka utambue ni nani ameokoka hapa. Bwana Yesu asifiwe. Tunafaa kuwa watu tofauti na watu wa ulimwengu. Sisi ambao tuko na mwangaza katika mavazi, kunena kwetu, tabia zetu zinafaa kukua kama ya wale ambao wametembea kwa mwangaza, zinafaa kukua kama ya wale ambao wako na mwangaza wa Bwana. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa maana Yesu Kristo alipokufa msalabani, kitu ya kwanza before ukisoma kitabu cha Roma 5 mstari wake wa 10, maandiko yanasema kwamba tulikuwa katika ufalme wa giza na tulikuwa maadui wa Mungu. Kukiwa adui ya Mungu ni kumaanisha kwamba wewe ni rafiki ya shetani na mauti imekunyemelea. Kwa hivyo sisi tulikuwa mauti ambao tulikuwa, unajua, nasikia watu walikuwa wanaitwa the dead walk, sio kama ni walking dead man. Watu mnatembea lakini umekufa. Tulikuwa namna hiyo wakati tulikuwa maadui wa Mungu, tulikuwa tunatembea tu. Najua mtu ambaye akiokoka unaweza kuta ako uhai na amecheza sana kimwili, lakini kiroho hayuko uhai. Kiroho yeye hayuko. So tulikuwa watu kama hao, lakini Mungu akamtoa mwana wake wa kipekee atukufie msalabani, akaleta ule mwangaza. Mwangaza inamaanisha kwamba it is source of life. Jina la Bwana litukuzwe. Naona tuone kitabu kingine ya kwamba tumeona kwamba mwangaza unapokuja, the light of God is an everlasting light. Bwana Yesu asifiwe. Tumeona ile kitabu cha Isaia 60 mstari wake wa 20 ya kwamba mwangaza wa Bwana ni wa milele na milele. Sasa nataka nione kwamba kitabu cha Matendo ya Mitume 16, 12 mstari wake wa 7. Tuone nini nitagusia tu kwa sababu ni neno ambayo ukiamua kutafsiri inaweza chukua muda, lakini nitaipitia tu na wakati wa kuwa na muda tutaweza kuisoma kwa kina. Kitabu cha Matendo ya Mitume 12 mstari wake wa 7, tuone vile ambavyo kazi ya mwangaza inafanya. Bwana Yesu asifiwe. Tutaona kazi nyingine ya mwangaza ni ya kwamba inavunja na kukatakata minyororo. Kazi ya mwangaza pia inavunja na kukatakata minyororo. Kitabu cha Matendo ya Mitume 12 mstari wa 7. Naomba tusomee kwa lugha ya Kikuyu, ya Kiswahili tafadhali.
Naam.
Aha.
Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani.
Aha.
Akampiga Petro ubavuni, akamwamsha akisema, "Ondoka."
Aha.
Naomba nirudie. Mara malaika wa Bwana
Asante.
Naam. Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani.
Aha.
Akampiga Petro ubavuni, akamwamsha akisema, "Ondoka upesi." Minyororo yake ikamwanguka mikononi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hii naomba tunigusie kwa juu sana, kwa maana hii ni neno ndefu sana. Ni wakati ambapo Petero alikuwa amefungwa gerezani, wakati wanafunzi wa Mungu au wa Yesu Kristo walikuwa wanakamatwa. Siku moja akawekwa katika majaribu na akaweza kushikwa na kutiwa korokoroni. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema wakati mmoja alipokuwa amelala katika pale gerezani, mwangaza ukamjia kupitia njia ya malaika, ikamwamsha, na zile pingu ambazo zilikuwa zimemfunga zikachomoka. Bwana Yesu asifiwe. So hii inamaanisha ya kwamba kuna Wakristo wengi tumeokoka, lakini inawezekana kuna pingu ambazo ama chains ambazo zimetufunga maishani. Kuna vitu sio korokoro, si tu korokoro ambayo ni ya serikali. Unaweza kuta kuna watu ambao wamekuwa katika familia, lakini kuna gereza ya magonjwa na pingu ambazo za magonjwa zimeishi kuwafunga. Lakini wakati mwangaza inakuja, mwanga hizo chain ama zile pingu zinakuondokea. Maandiko yanasema kwamba Petero alikuwa amelala, akaamshwa akaambiwa kwamba amka sasa, ufunge mshipi wako, kisha uvae viatu utoke katika gereza. Wakati mwangaza umekuja, Pengine unaweza kuwa katika gereza ya ulevi katika jamii yenu. Kuna gereza ya ulevi, kuna pattern. Ati mtu huyu kwa sababu babu yako alikuwa mlevi, unaambia kwamba watu wote ambao watanemiwa sababu yako ama wanemiwe chini ya babu yako wataishi kuwa walevi. Unakuta kwamba that is a chain. Unapata kwamba unasemaga atoketie motuo. Unapata kwamba kama babu yake alikuwa mchawi, unapata kwamba wale ambao wataitwa kama ule babu yao wako na ile spirit ya uchawi. Unapata hiyo ni mnyororo ambayo tunaweza kuiondoa wakati mwangaza umekuja. Bwana Yesu asifiwe. Minyororo ambayo sio ya kawaida katika maisha yetu tunaweza iondoa wakati mwangaza wa Mungu umekuja. Wakati mwangaza wa Mungu umekuja, minyororo ya umaskini katika jamii unaweza iondoa. So the light of God, it has power to break every the chain. Praise the name of the Lord. Haijalishi ni chain gani, haijalishi ni minyororo ipi ambayo imekuwa ikifuatana. Pengine hata najua kuna ambao familia ambazo pengine unasikia kwamba wachungaji wito sometimes kila siku ya kwamba wakati kumezaliwa firstborn fulani anakufa, mtoto huyu akizaa firstborn anakufa. Unakuta pengine madhabahu ilitolewa katika jamii hiyo, lakini wakati kumekuja mwangaza wa Bwana katika jamii hiyo, minyororo hiyo inaweza ondoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tuko na nguvu na tuko na uwezo ya kukua katika ule mwangaza, lakini yote lazima ifanyike kwa yule mtu ambaye amekubali Yesu Kristo juu ya maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Tuone kazi nyingine kwa sababu ya masaa. Tuone ya kwamba it brings the grace of God. Mwangaza wa Bwana inaleta neema na inafanya unakuwa mtu ambaye una speed up your life. The mwangaza wa Mungu inaweza speed up your life. Kitabu cha Numbers 6 and verse 25. Numbers chapter 6 and verse 25. Hesabu 6 mstari wake wa 25. Hesabu 6 mstari wake wa 25. Kabla ipatikane pale, yangu ya Kizungu inasema ya kwamba to give Aaron and his son the following regulation of sin offering. The animal for a sin offering shall be killed on north side of altar where the animal burnt offering are killed. Nataka hapo kwa kiendelea mstari wa 26 nasema ya kwamba the priest who sacrificed the animal shall eat an holy place, the courtyard of tent of the Lord's presence. Anyone or anything that touches the flesh of the animal will be harmed by the power of its holiness. Tunaona kwamba katika hiyo the grace of God kuna utakatifu ambao unafaa kuzingatiwa wakati mwangaza wa Bwana umekuja.
Naam, Bwana akuangazie nuru ya uso wake na kukufadhili.
Aha.
Bwana akugeuzie uso wake na kukupa amani. Naomba nirudie.
Aha.
Bwana akuangazie nuru ya uso wake
Bwana kuangazie nuru ya uso wake na kukufadhili.
na kukufadhili. Bwana akugeuzie uso wake na kukupa amani.
Basi naomba tusomee hiyo tu ya kwanza, mstari wa kwanza
6 mstari wa kwanza.
wa 25. Hapo tunataka hiyo tu mstari venye ulikuwa umeanzia.
Sawa.
Aha.
Bwana akuangazie nuru ya uso wake
Bwana akuangazie nuru wa uso wake
na kukufadhili.
na kukufadhili. Kisha baada ya kukufadhili anasema ya kwamba namna gani?
Akugeuzie uso wake
Akugeuzie uso wake na kukupa amani.
na kukupa amani.
Bwana Yesu asifiwe. Unapata kwamba wakati Bwana anapokugeuzia uso wake, inamaanisha kwamba mwangaza wa Mungu utaweza kuwa juu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati Mungu amekugeuzia uso wake kwako, ni kumaanisha kwamba ni kama mimi na our senior pastor tukae mahala hapa tuweze kuangaliana. Amenigeuzia uso wake, ni kumaanisha kwamba patakuwa na mjadiliano. Na wakati tutakuwa tukinena na yeye, kama kuna watoto walikuwa wanacheza hapa, hawezi karibia hapa, kwa sababu watoto wale watu kuna kitu ambayo wananena. So wakati Bwana amekugeuzia uso wake, unakuwa busy kunena pamoja naye. Na wakati uko busy kunena pamoja naye, kama shetani alikuwa akuletea magonjwa, anakukuta umekeep busy Wako. Kama kuna mtu ambaye alikuwa kuletea masengenyo fulani ama kuingiza katika mambo ambayo sio ya kawaida, anapokukuta wewe ni mwombezi, anajua kuna mtu ambaye huwa anazungumza na yeye, so hawezi leta mambo mengi mahala pale. Bwana Yesu asifiwe. So wakati uso wa Mungu umekuja juu yetu, kunakuwa na ule mwangaza wa Bwana. Akigeuza uso wake kwetu, tunaweza jadiliana moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe. Tunakuwa na ile kung'aa. Amesema kwamba anapokugeuza uso, mwangaza wake na uweze kung'aa juu yako. Najua wakati mwangaza wa Bwana umekuwa juu yako, ni kumaanisha kwamba neema ya Bwana inakuwa juu yako. Na unajua wakati neema ya Bwana imekuwa juu yako, ni kumaanisha kwamba inaweza speed mambo mengine vile ambavyo hata ulikuwa unatarajia. Kuna watu unaweza angalia katika maisha yetu, kama for example our senior pastor and my role model. Kiangalia wakati nilikuwa nimekuja hapa mara ya kwanza, mimi nilikuwa na expect nitapata reverend wale ambao wanakanga namna hii na wale ambao ni wazee sana, kwa sababu mimi tangu kuzaliwa sijawahi ona namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilikuwa najua reverend ni watu ambao ni wazee, lakini unapata kwamba wakati mwangaza wa Bwana umekuja, inaweza automatically kuspeed mambo ambayo si ya kawaida juu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Wakati vijana tumekaa katika huo mwangaza, Bwana anaweza kuspeed maisha yako. Ukiangaliwa na watu ambao wamefikisha miaka 40, unaambia wewe kijana umewashinda kwa muda mrefu. Kwa sababu gani? Kuna ile neema inaweza kuspeed mambo yako. Wakati uso wa Bwana, mniruhusu tu niende mbio namna hiyo, kwa sababu masaa yetu inatupeleka sana sana. Asante. Naomba tuingie pale kitabu cha Isaia 9 mstari wake wa pili, nimalizia hapo. Tuone ya kwamba pia inaweza kuweka watu huru. Mwangaza wa Mungu unaweza weka watu huru. It can set you free. Inaweza kuweka huru. Pengine kitabu cha Isaia 9 mstari wake wa pili.
Inasema hivi:
Aha.
watu wale waliokwenda katika giza
Waliokwenda katika giza, aha, wako na nuru kuu.
nuru kuu, wale waliokaa katika nchi ya uvuli wa mauti, nuru imewaangaza.
Aha. Asante. Maandiko yanasema ya kwamba wale waliokaa katika ufalme wa giza wajue kwamba mwangaza umekuja, na waliokuwa katika mauti, Bwana Yesu asifiwe, wajue kwamba mwangaza uko ndani yao. Na mwangaza inakuja tu unapompokea Yesu Kristo. Sasa tunaweza kuwa tumenena maneno mengi sana, lakini ujue kama haujampokea Yesu Kristo juu ya maisha yako, ili qualify mwangaza huu kuwa katika maisha yako, lazima jambo la kwanza uwe umeokoka. Ya pili, lazima uwe mtu ambaye, najua Reverend, kuna wakati Bwana alinipatia ufunuo akaniambia kwamba Shetani hata mshukani. Shetani anaitwa msengenyi. Shetani hata mshukani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu athiaga tucukure twatinda tugi.
He is our accuser.
Bwana Yesu asifiwe. Imagine Reverend, shetani aitagwo mũcukani tondũ athiaga gũtũcukũra twatinda tũgĩka. Sasa nika challenge watu nikamuuliza, kama shetani anaongea na Mungu kila siku, wewe unaongea na Mungu mara ngapi kwa siku? Kama shetani huwa anaonana na Mungu, anaenda kumpelekea ripoti zako vile ambavyo umeshinda ukifanya katika ufalme wa giza. Shetani anaenda na kuta Mungu anamwambia, unajua Bernard ameshinda akifanya hivi na hivi. So unapata kwamba shetani anaona anapata nafasi ya kunena na Mungu kila siku, lakini sisi tunanena mara moja kwa wiki, mara moja kwa mwezi. Lakini shetani anaitwa mshuka ndio uso. Kwa hivyo yeye huwa anaongea na Mungu, wewe unaongea na Mungu mara ngapi? Kutoka siku leo kataa kuletewa competition na shetani katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo lazima tuwe watu kujitolea wa kuongea na Mungu kila siku. Wakati umekuwa na mwangaza, utaweza kusoma neno. Na wakati umesoma neno, utaweza kumshinda shetani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Najua ukiwa na hiyo siri, nikaona ya kwamba kitabu cha Mathayo 4 mstari wake wa kwanza. Hebu nisome tu hiyo laini ya kwanza tu. Najua watu wanadhania kwamba ni shetani tu anajaribu watu.
Mathayo 4 inasema hivi: na Yesu bali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordani akaongoza.
Mstari wake wa kwanza. Aha. Aha. Kitabu cha Mathayo 4.
Luka 4, oh, ni Mathayo. Oh, pole.
Basi nasoma Mathayo 4 mstari wa kwanza.
Soma kwanza.
Kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani,
Hebu fikisha hapo Reverend. Yesu alipandishwa na Roho nyikani afanywe nini?
ili ajaribiwe na Ibilisi.
Ili ajaribiwe na Ibilisi. Nani alichukua Yesu?
Ni Roho.
Ni Roho. Ili aende apelekwe wapi? Apelekwe nyikani, aende akajaribiwe. Lakini kama ni mtu wa kawaida akasema ya kwamba Kaina, Mungu nimetoka kujifunga siku 40. Sasa majaribu imenikuja, Mungu ameniwachilia. Lakini tunaona kwamba Roho wa Mtakatifu wa Mungu ukamchukua Yesu, ukampeleka nyikani akajaribiwe. Ni mara ngapi umejaribiwa na Roho Mtakatifu kalaani Mungu? Ngai ndokoragwo hamwe naniĩ. Nimeishi kukuomba Bwana umeniachilia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati ambapo ukikuwa na mwangaza utakuwa unajua kwamba hata majaribu ikinijaribu nitakuwa na mwangaza wa Bwana. Yesu Kristo aliweza kumshinda shetani katika majaribu yale. Kwa sababu gani? Alikuwa na mwangaza wa neno. Alikuwa anaambia jaribu kufanya hivi, anamwambia neno limesema. Sio lazima uwe mtu wa kusoma neno ili mwangaza iwe juu yako. Kwa sababu muda wetu na kwa sababu mambo ambayo tuko mbele yetu, niruhusu nifikishe hapo katika jina la Yesu. Kwa heshima tunataka tumalize Sister Reverend. Kwa heshima yako naomba leo tutamatishie kwa jina la Yesu Kristo.
Atukuzwe Bwana Yesu. Tumeletewa neno zuri, neno ambalo limetusaidia sana, ya kwamba wakati mwangaza unapokuwa miongoni mwetu kuna mambo ambayo yatakayobadilika automatically. Na ni kweli, kwa sababu mwangaza unapokuja, unapojidhihirisha, inaonyesha waziwazi ya kwamba giza lazima litaondoka. Atukuzwe Bwana Yesu. Wakati ambapo tunao mwangaza, na nataka ukumbuke Yesu Kristo akisema, I am the light of the world, mimi ndimi mwanga wa ulimwengu. Atukuzwe Bwana Yesu. Na atakayetembea mwangani hata jikwaa hata siku moja. Tuambie Bwana ya kwamba akatupatie neema ya kutembea katika mwanga. Ni mara ngapi umetembea katika giza? Ni mara ngapi? Oh, si Mungu atusaidie sana. Simama kwa miguu yako tunapoenda mbele za Mungu, tunapoomba Mungu, tunapomwambia ya kwamba Kristo tusaidie katika jina la Yesu Kristo, mwambie ya kwamba nisaidie na ili nikaweza kutembea kulingana na mapenzi yako. Mwambie ya kwamba Bwana wa mbinguni, ninatamani kutembea katika nuru hii ambayo Bwana umeizungumzia katika neno lako. Mwambie ya kwamba ninakutamani katika jina la Yesu Kristo. Oh Bwana wa mabwana, ninakushukuru. Mfalme wa wafalme, ninakupa heshima, ninakuabudu kwa sababu ya siku ya leo. Umeninenea kuhusu mwanga huu, oh, katika jina la Yesu Kristo. Sasa ni wakati wangu wa kusimama na kuangaza. Ninaomba neema ya kutembea nuruni, ninaomba neema ya kutembea katika mwanga, katika jina la Yesu Kristo. Mwanga ambao ni Kristo mwenyewe akaweza kuniangazia, akaweza kunimulikia kwenye mapito yangu katika jina la Yesu Kristo. Neno lako ndilo linalosema ya kwamba Bwana ni nuru yangu. Oh, ninaomba ukaweza kuwa nuru, nuru ya wokovu wangu, nuru ya maisha yangu, nuru ya huduma yangu, nuru ya kila niendako, ya kwamba sitaondoka kwenye njia, ili mradi mwanga utakuwa umeniangazia. Ninaomba hiyo nuru ikaniangazie leo, ikaniangazie kesho, ikaniangazie kila wakati ninapoendelea katika maisha haya, inapoendelea katika utakatifu, inapoendelea katika huduma, inapoendelea katika maisha ambayo umenipatia mpaka utakaporejea. Ninaomba unipatie neema ya kutembelea nuruni katika jina la Yesu Kristo. Ninaombea kila mmoja, ninaombea kila mmoja, Mungu ukaweza kumsaidia, ukaweza kumneemesha. Bwana wasaidie, Bwana watende mema kwa utukufu wa jina lako. Tukupa heshima Baba wetu, Wewe ndiwe Mungu unastahili heshima, hakuna kama wewe. Receive all the glory and all the honor. Asante kwa sababu ya kila mmoja ambaye amepata neno hili. Tusaidie ee Bwana, katika jina la Yesu. Umetufundisha hata kazi inayopatikana katika nuru. Huu mwanga unaposhuka kutoka mbinguni, kuna miujiza itakayotendeka. Ninaomba iwe hivyo katika maisha ya kila mmoja katika jina la Yesu Kristo. Tunakuamini ya kwamba utatushughulikia, utatusaidia, hatutatembelea gizani tena kuanzia leo katika jina la Yesu. Tunasema ndio kwako Bwana katika jina la Yesu. Tunasema ndio kwa Roho wako Mtakatifu. Asante Bwana wa mbinguni, pokea heshima na utukufu kwa sababu wewe ni Mungu mwema. Tunanyamaza kimya mbele zako tukikungojea ukatusaidie. Na ni katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu twaomba na kuamini. Tumpigie Bwana Yesu makofi. Amen. Wewe ambaye umekuwa pamoja nasi kwenye mitandao yetu ya kijamii, tunataka tukushukuru sana kwa sababu ya taking your time and being together with us. May our good Lord bless you mightily in the mighty name of Jesus. Na mwanga huu ambao tumeweza kuzungumziwa ukaweza kukuangazia katika jina la Yesu. Kama ungetaka kumpokea Kristo awe mwokozi wa maisha yako, unaweza rudia nyuma yangu, unaweza sema, Bwana Yesu, ninakukaribisha moyoni mwangu, ukaweza kunisaidia nikatembee na wewe leo na siku zote. Asante Yesu, ninakupokea katika jina la Yesu. Amina. Asante, Mungu akubariki mpaka wakati mwingine tutakapopatana, same time, same place. God bless you and shalom.